Naam. Naam. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, napenda kutumia nafasi hii kwanza kabisa kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muweza wa kila jambo, msimamizi wa vile tunavyoviona na vile tusivyoviona, naye ndiye mruzuku anayeruzuku kuhakikisha kila kiumbe ambacho amekiumba basi kinapata riziki yake, hata akiwa ni sisimizi yupo katikati ya ganda la mua na usiku wa manane, Mungu anamuona na anampa haki yake, na huyo ndiyo Mungu wa kweli. Ndugu zangu, baada ya hayo nimeweza kusimama tena leo mbele yenu, na leo nitajibu moja katika maswali yenye utata. Maswali haya yameanza kujitokeza na wengi wanauliza Wasabato, wakati dunia Ukristo upo katikati ya wimbi ambalo linakwenda na maendeleo ya dunia. Sasa inaonekana kuna makanisa mbalimbali duniani, wao katika ibada, katika maombi wanashirikisha maji pamoja na mafuta ya upako. Hili limeendelea sana ukanda mzima Afrika Mashariki, ukanda mzima Afrika Magharibi, Afrika ya Kusini, ukanda huo kenda maeneo hayo utakuta kila kanisa linapoebuka katika maombi, basi kuna vitu ambavyo vinaambatanishwa ikiwamo maji ya upako na mafuta ya upako. Hili si kwa Wakristo tu, hata wale ambao wasiokuwa Wakristo tuliwategemea sana kuwa mfano katika imani, nao pia leo wametekwa katika dimbwi la mafuta ya upako. Mwaka jana mwishoni tulikuwa Likoni pale na tulikuwa na mhadhara, baadaye tulikuwa na crusade kubwa sana alihubiri Pastor Mbwana. Lakini ile wiki moja ya mhadhara tukiwa na Waislamu kina Abdul Karim na wengineo, cha kushangaza unapofika muda wa mapumziko, kwa sababu inafika mahali wenzetu wanachangisha kidogo mambo ya nauli nauli, warudi kwa walipotoka. Inaonekana na wao pia wanashiriki katika kuuza mafuta ya upako. Ukienda Dar es Salaam, awe mchungaji awe shekhe, lazima mafuta ya upako. Sasa hawa wanawashangaa Wasabato, mbona nyinyi Wasabato katika maombi yenu hamtumii mafuta ya upako, kulikoni? Sasa leo nitatumia dakika zangu 45 kuliweka sawa hili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naliweka sawa kivipi? Nitaanzia mbali, japo nitakimbizana na muda. Taanzia mbali kidogo. Nitaanzia wapi? Msomaji wa Biblia, leo nitatamba sana katika Biblia. Naomba nisomee 7:15 Yohana na 7:15 Mathayo, rekebisha hapo. 7:15 Mathayo anasemaje? 7:15, 7:15, 7:15 anasemaje?
Nasema, jihadharini na manabii wa uongo,
Naam. Sasa Yesu anatoa tahadhari, anasema jihadharini na manabii wa uongo. Tupe habari.
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
Watu, naam, wamevaa mavazi ya kondoo, yani wana muonekano wa dini,
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
naam, lakini kwa ndani. Kwa hiyo Yesu anasema kuna manabii wa uongo watatokea duniani. Sasa manabii hao watakaotokea, ngoja nikwambie, yani wana akili iliyozidi akili ya kawaida. Na sasa hivi nikupe siri, waganga wa kienyeji wapiga ramli wanalia njaa. Watu hawaendi kwa waganga, maana wachungaji wamekuwa kama waganga, wanatibu nguvu za kiume, wanatibu nini, mambo yote ambayo wangeyapata kwa waganga sasa wanayapata kwa nani? Kwa wachungaji. Waganga sasa hivi wanalia njaa, na ndio maana sasa na wao wakaibuka kuyauza mafuta hao yao ya upako, lakini wakabadilisha jina, wakaita Zaitun wanabat, Zaitun wanabat, lakini ni yale yale. Sasa hawa watu kwa sababu wana ufahamu mkubwa sana, ndio Biblia ikatupa tahadhari. Tahadhari ya pili ni ipi? Naomba nisome Petro wa pili 2:1-2. Petro wa pili 2:1-2 anasemaje?
Nasema,
Anasemaje?
lakini kuliondokea manabii wa uongo
Sasa sikiliza akili zao, yaani wana akili iliyozidi akili ya kawaida, lakini kuliondokea manabii wa uongo.
katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo
Tupe habari, kama vile kwenu kutakavyokuwapo walimu wa uongo.
watakaoingiza kwa werevu,
Rudia tena usikilize pointi, rudia tena, watakaofanya nini?
watakaoingiza kwa werevu
Watakaoingiza kwa uelevu
uzushi wa kupoteza.
uzushi wa kupoteza. Yaani kuna mambo wanayaingiza, kumbe wanapoteza watu, lakini wanavyoyaingiza akili yako inakubali, lakini mwisho wa siku uzushi wa kupoteza watu. Kwa mimi tu hapo, twende katika pointi na kimizana na muda. Sasa watakaoingiza uzushi kwa uelevu, ngoja nikwambie, Tanzania kuna nabii mmoja anaitwa Mwamposa. Nadhani alishafika hapa Kenya, amekwenda kule Msumbiji, Malawi na kadhalika. Mwamposa ilifika mahali alifanya mkutano mkubwa sana katika jiji la Mwanza. Alipofika pale, cha kushangaza akawa anauza mawe. Wewe unauza chakula akitoki, mwenzo anauza mawe. Haya jamii ya kokota kupondia zege haya, alikuwa anauza mawe matano shilingi 10,000. 10,000 ya Tanzania sawa na 500 ya Kenya. Sasa twende katika renti ya Kenya, mawe matano shilingi 500 ya Kenya. Sasa aliuza uzaji, ndio maana Biblia inasema wanaingiza mambo kwa uelevu. Alitumia pointi gani? Anasema Daudi alipokusudia kumpiga Goliati alibeba mawe mangapi? Sini matano. Kampiga na majiwe mangapi? Sini moja. Yale mane kayafanyia nini? Yaliendelea kumlinda, Yaliendelea kumpa nguvu, yaliendelea kumyakinisha, yaliendelea kuunganisha nyota yake. Akawa Daudi akisema, Israeli imesema. Sasa mawe matano haya, moja kwa ajili ya Goliati, moja kwa ulinzi. Watu wamekaa foleni, ananunua mawe. Kaleta tipa mbili, mawe matano, 500. Kaondoka na milioni ngapi hapo? Wanafanyaje? Wanaingiza mambo kwa uelevu. Mwingine Dar es Salaam huko huko kumechafuka. Ilifika mahali kuna nabii mmoja, yeye alikuwa anaombea watu, kumbe ni tapeli, mkora. Kuna mama mmoja anafanya kazi serikalini, ni mtu mkubwa tu, ana mshahara mkubwa kabisa wa kutosha. Huyu mama alikuwa muumini wa kanisa hilo, wakajua mama huyu anazo. Siku moja wakajichukua katika gari kama hiyo, wakamwambia mama, tunakuja kubariki nyumba yako. Kumbe wameenda na hirizi bandia, hirizi bandia. Wanaingiza mambo kwa uelevu wa hali ya juu, wakafanya hii, wakaingiza na mambo ya mafuta ya upako. Nitakueleza leo. Wamefika katika ile nyumba, mama akawakaribisha, karibuni wageni. Wakafanya pale ombi fupi. Baada ya ombi fupi, mama anakwenda kutengeneza juisi, anakwenda kuwatengenezea chai. Manabii wale wamefunguliwa kwaya katika skrini. Sasa baada ya kujiridhisha pametulia, mama yuko mbali. Walikuwa hawa watatu walikwenda na hirizi bandia, wakaanza kuuliza hirizi tuiweke wapi? Mwingine weka chini ya meza, mwingine weka hapa juu ya friji, mwingine weka juu ya condition. Kweli mmoja akapanda akaliweka ile hirizi juu ya condition. Baada hapo akakoka kimya, wanakunywa juisi, mama hajui. Wamemaliza shughuli zao, sasa wanataka kubariki nyumba waondoke. Sasa wameanza kusimama wakaimba. Baada ya kuimba wakasifu. Baada ya kusifu wakaanza kunena riba baba basika shanda baba, wakaanza kunena. Katikati ya kunena, jamaa mmoja kaonyeshwa, Bwana ananiambia, Bwana ananiambia hapa kuna hirizi, hapa nyumba imefungwa hii, hapa kuna hirizi, watu wanachezea huyu mama. Sasa wakaanza kuitafuta, kumbe wameiweka wao wenyewe. Nini? Wanaingiza mambo kwa uelevu. Sasa akapandia sema iko wapi, iko wapi, iko wapi? Mara akapanda juu ya kiti katika ya condition, kalichomoa lihirisi. Mama la, kumbe natafutwa na wabaya, wanataka kuniua. Mama akajaa wasiwasi uliopindukia, na manabii wanasema huyu aliyeweka hirizi ametoa pesa nyingi sana udhurike. Sasa wewe uje usalimike, utoe fedha nyingi zaidi ya yule ambaye alikuwekea hirizi. Kazi yenyewe hamna, watu wamesoma, kazi hamna, wafanye nini sasa? Si inabidi watumie akili. Ndio maana Biblia ikasema wataingiza mambo kwa uelevu wa hali ya juu. Mama akaambiwa huyu ameweka hirizi, Bwana ananiambia ametumia shilingi milioni 2 za Kitanzania, sawa na 100,000 ya Kenya. Sasa ina maana wewe ili usalimike utoe zaidi ya milioni 2. Da. Mama akajishikashika akatoa 1,500,000, sikabakia 500,000. Wakaombaomba pale, hirizi akasema tunakwenda kuipiga moto. Wakaingia kwenye gari wakaondoka. Sasa mama kabaki na wasiwasi, mwisho akawasa, ama yule kijana wangu, yule dada wa kazi kanifanyia mambo haya. Mama kabaki na wasiwasi. Bahati nzuri kijana wake alikuwa amemaliza masomo, alitoka tu akarudi pale jioni, akaambiwa yalijitokeza. Mama kijana akasema, lakini hapa yawezekana kama ule mdada wa kazi amefanya mambo kama haya, lakini kwa sababu tuna CCTV kamera, hebu tujaribu kuriwind matukio, tutamjua. Umeona mambo ilikuwa aibu. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza wako ndani hawajatoka. Mama uko serikali utamchezea.
Kijana kaja kuriwaindi, karudisha karudisha mpaka kwa mitume na manabii. Wameonekana wanakunywa chai safi kabisa, mara wametoa ile hirizi. Sasa ile haichukui sauti, lakini walionekana kwa ishara, weka hapa, kaonekana mmoja kapanda juu. Kijana kwa mimi karudisha tena, kaangalia, kamwambia mama, njoo njoo uone manabii wako. Mama kuangalia, ndivyo ilivyo hivi. Hakupiga simu, kanyamaza kimya. So atakuja wiki ijayo kuchukua 500,000 zao zilizobakia. Wakajichukua kwenye gari, wanampigia simu, mama, Bwana asifiwe. Hata mama ajibu kwa unyonge kabisa, mama tunakuja. Aya, wamefika pale, kumbe mama aliandaa polisi, kawakaribisha ndani kama kawaida, chai, mama anatengeneza juisi. Mara mama akaja akasema, kweli nyinyi watu wa Mungu, ninaamini kabisa nyinyi watu wa Mungu ni wakunifanyia hivi. Mama, tumekufanya nini? Akabonyeza pale tu, angalieni, wanaonekana mitume na manabii wameshika hirizi, wanaulizana tuweke wapi, tuweke wapi. Mama anamaliza kuzima, polisi yao yuko chini ya ulinzi wa polisi, wako ndani. Kwa hiyo hawa watu wanatafuta vimianya vidogo vidogo, wakishavipata vimianya hivyo wanatumbukiza mambo makubwa, na watu wanafanyaje? Watu wanaibiwa. Sasa wakaona ili tupate pesa, na sasa hivi mafuta ni dili, ndio akatafuta vimianya katika Biblia. Walivyoipata hivyo vimianya, wakaingiza mafuta ya upako. Sasa mianya hiyo wameitolea wapi? Naomba unisikilize, msomaji wa Biblia, Samueli wa kwanza 16:13. Samueli wa kwanza 16:13 anasemaje?
Inasema, ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta.
Naam, inaonekana zama za Agano la Kale ni kweli walionekana watu wakipakwa mafuta, lakini ilikuwa wanapakwa kwa sababu, rudia tena msomaji,
Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta,
sawa, akaitwaa pembe yenye mafuta,
akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
naam, kati ya ndugu zake, Roho ya Bwana. Naam, Daudi kapakwa mafuta, tunakubali. Lakini lengo la kupakwa mafuta Daudi nini? Lengo la kupakwa mafuta awe mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano, Bwana asifiwe.
Na wasalatu
Ndiyo maana mpaka hivi leo ukiwa Mkristo ukimtaja Daudi lazima useme nani? Mfalme Daudi. Hata Muislamu akimtaja Daudi atasema Mfalme Daudi. Kwa hiyo walipakwa wawe wafalme. Swali, wewe unapakwa mafuta uwe nani? Jiulize, wewe unaibiwa. Sasa habari ya Daudi kupakwa mafuta, msomaji, naomba tena tuende kwenye kitabu cha Wafalme, Wafalme wa kwanza 1:43 inasemaje? Wafalme wa kwanza 1:43, tupe habari kama utakuwa umeipata.
Inasema, naye Yonathani akajibu akamwambia Adonia,
Naam. Yonathani, naam, akamwambia Adonia, hakika bwana wetu baada ya kupakwa mafuta aliitwa mfalme, Mfalme Daudi
hakika bwana wetu Mfalme Daudi amemtawaza Sulemani.
amemtawaza Suleiman. Endelea.
Tena mfalme alipeleka pamoja naye Sadoki kuhani na Nathani nabii na Benaya mwana wa Yehoyada na Wakerethi na Wapelethi wakampandisha juu ya nyumbu wa mfalme.
Sawa, ndiyo, naam, ndiyo, naam. Endelea. Na Benaya, tupe habari. Naam, naam, tupe habari.
Kisha naam, ndiyo, ndiyo, endelea.
Sadoki kuhani na Nathani nabii wakamtia mafuta huko Gihoni
Wakamtia mafuta huko Gihoni.
ili awe mfalme.
Huyu ni Suleiman. Basi kwa hiyo wenzetu walipakwa mafuta wawe wafalme. Daudi kapakwa mafuta, cheo chake mpaka leo mfalme Daudi. Sulemani kapakwa mafuta, cheo chake mpaka leo mfalme Sulemani. Wewe unapakwa mafuta uitwe mfalme nani? Ndio nisikilize sasa. Hawa watu manabii walipoona kuna mianya ya mafuta, wakatafuta kamlango, wakasema kwa sababu watu wa kale walipakwa mafuta wawe wafalme, na sisi hivyo leo ni warithi wa ufalme. Unaona kauchochoro? Ndio sasa wanapita hapo. Wale walipakwa mafuta wawe wafalme, na sisi kwa sababu ni warithi wa ufalme lazima tufanyaje? Tupakwe mafuta. Wakatafuta mlango, wakaupata wapi? Naomba nisomee Yakobo 2 mstari wa 5. Huu ndio mlango walioingilia. Sasa leo mlango huu tunaufunga kwa jina la Yesu, watafute mlango mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusomee inasemaje Yakobo 2:5?
Inasema, ndugu zangu wapenzi, sikilizeni.
Ndiyo, ndugu zangu wapenzi, sawa.
Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme
Je, naam, wa dunia wawe matajiri, naam, naam, na warithi wa ufalme.
aliyowaahidia wampendao?
Basi natosha. Kwa sasa wakatumia kamlango haka, kumbe wenzetu walipakwa mafuta wawe wafalme, na sisi kwa sababu ni warithi wa ufalme lazima tupakwe mafuta. Wakaanza kuuza mafuta ya upako barabarani, na wanauza kwa bei ghali sana. Mlango ndio wapo walioingilia. Sasa mlango huu tunaufungaje? Maana ndio wanapopitia hapo wanasema wakale walipakwa mafuta wawe wafalme. Mimi na wewe zama za Agano Jipya ni warithi wa ufalme, tufanye nini? Tupakwe mafuta. Wakatumia mlango huu wakapata wafuasi wa kutosha. Na leo ukitaja habari ya mafuta, wengine wanasema wanawaribia biashara. Sasa tutaufungaje huu mlango? Huu mlango kabla ya kuufunga, kwanza tukubali kuwa hakika wakale walipakwa mafuta wawe wafalme, ila hatulikataa, tulikubali. La pili, mimi na wewe kwa sababu ni warithi wa ufalme, sawa, tuna haki, lazima tufanyeje? Tupakwe mafuta, ni sawa. Sasa je, mafuta hayo ya kupakwa, kwa sababu sisi ni warithi, lazima tupakwe. Je, ndiyo hayo wanayeuza mitume na manabii ama yepi? Lazima tupakwe mafuta, lazima, lakini ni yepi? Acha Biblia iseme inasema nini. Naomba unisomee Yohana wa kwanza 2:20. Sasa hayo ndio mafuta ambapo kama warithi wa ufalme lazima tupakwe mafuta. Yepi? Ndio hayo yanauza mitume na manabii ama ya namna gani? Naomba tusomee Yohana wa kwanza 2:20, nasemaje?
Inasema, nanyi mmepakwa mafuta, nanyi mmepakwa mafuta
Naam, rudia tena. Nanyi mmepakwa mafuta
na yeye aliye mtakatifu,
na yeye aliye mtakatifu.
nanyi mnajua nyote.
Basi kumbe Biblia inaanza kutupa picha, kwa sababu ni warithi wa ufalme, Lazima tupakwe mafuta, na mafuta hayo anasema tunapakwa na yeye aliye mtakatifu. Sasa je, mtakatifu huyu ndio wale mitume na manabii? Ama mtakatifu huyu ni nani? Acha Biblia iseme, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu. Huyu mtakatifu ni nani? We msomaji, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 1:21 anasemaje? 1:21. Tumtafute huyo mtakatifu anayetupaka mafuta. Je, ndo hawa mitume na manabii ama ni nani? Soma na hiyo.
Inasema, kwa maana katika hekima ya Mungu
Naam. Kwa maana katika hekima ya Mungu, nenda Wakorinto wa pili hapo hapo 1:21.
dunia
Hapo hapo Wakorinto wa pili 1:21 anasemaje?
inasema,
Sawa.
basi yeye atufanyaye imara
Basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi, sawa,
pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta
na kututia mafuta.
ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Wakututia mafuta ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiyo anatutia mafuta. Hao wengine unakwenda kununua mafuta, hizo ni biashara kama biashara nyingine. Huo ni wizi kama wizi mwingine. Huo ni ukora kama ukora mwingine. Tunaambiwa alitutia mafuta ni Mungu. Sasa wewe unapokwenda kununua hautii mafuta, unajipaka mwenyewe, unajipaka usoni. Anasema jipake katika paji la uso, kila anayekuona anashtuka, basi unapata hela. Sasa kama kweli we na familia yako singepaka basi hayo mafuta ili mpate hela za dunia. Alafu kichupa chenyewe kwa pesa za Tanzania anauza shilingi 50,000. Pesa ya Kenya sawa sawa shilingi 2500 kichupa kidogo kabisa, ukipima sawa sawa na vijiko viwili. Alafu matumizi yake hakuna tofauti na mganga wa kienyeji. Anakwambia weka katika beseni, zungusha zungusha, koroga koroga, alafu mwagia sehemu yako ya biashara, mengine paka, mengine kunywa. Mganga wa kienyeji anaelekeza hivyo, mchungaji anaelekeza hivyo. Kweli mganga wa kienyeji atapata wateja hapa? Sasa hivi wamekimbilia makanisani. Na kusi, ndugu yangu, zinduka. Kama una kichupa cha mafuta ya upako, kwa neema ya Yesu leo kivunje, kiangamize, na baraka za Bwana utaziona. Na kama unaogopa, kilete. Wewe ukikileta hapa kwetu tunakivunja kwa jina la Yesu, pap, alafu tunabariki nyumba yako, tunabariki biashara yako, na mkono wa Bwana utaambatana pamoja nawe. Kwa hiyo kitabu cha Korinto kinasema aliyetutia mafuta ni Mungu, sio mwanadamu. Na kama Mungu anatutia mafuta, hayo mafuta yanakaa wapi? Kwenye paji la uso ama miguuni tunakanyaga nyayo, ama yanakaa wapi? Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza 2:27. Sikiliza mafuta yanapokaa. Wewe umeibiwa. Mwingine mafuta anaenda kuweka chini ya uchago, anaweka kichwa pale chini ya mto, eti asiote ndoto mbaya. Hawa watu wamekwenda mbali, wala hawamnadi Yesu katika makanisa, wananadi biashara. Wewe unakuwa mfuasi wa makanisa hayo. Inatisha sana. Leo kubali kufanya maamuzi. Hebu naomba nisome hilo andiko.
Inasema,
Yanakaa wapi ya mafuta? Kwenye paji la uso ama tunakanyaga katika nyayo? Mafuta kanyaga nyayo, mafuta ya upako. Kuna kongamano la kukanyaga mafuta ya upako. Je, mafuta yanakaa wapi? Tusomee na hiyo.
nanyi mafuta yale mliyoyapata
Nanyi mafuta yale
kwake yanakaa ndani yenu,
mlioyapata kwake, Bwana Yesu wasifiwe. Hayakai kwenye paji la uso wewe, yanakaa ndani yenu. Maliza.
Wala
Yakishakaa ndani yenu, wala
hamna haja ya mtu kuwafundisha,
hakuna haja ya mtu kuwafundisha.
Lakini kama mafuta yake
Lakini kama mafuta yake
yanavyowafundisha
yanavyowafundisha
habari za mambo yote.